Mambo vipi kwanza?
Niko poa, namshukuru Mungu.
Mambo yanaenda?
Ah, ya, alhamdulillah.
Wanasema ilipo Young Africans na wewe upo kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kujisajili.
Utajiri lazima tukusanye utajiri wetu kwa sababu utajiri wetu ni mashabiki ambao wako tayari kuwa wanachama, kwa sababu hicho ndio chanzo kikubwa cha mapato ya club. Kwa hiyo tunajitahidi kuwa karibu nao, kuwatembelea maeneo yao. Hatuwezi kuwafikia wote kwa umoja wao, lakini angalau tunatimiza kiu yao ya wao pia kuwa sehemu ya maendeleo ya klabu. Tunajua kwamba kuna changamoto zinatokea, huwezi kuwafikia wote, lakini at least kundi dogo ambalo tunaweza kulifikia linaweza likawa mabalozi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mchakato huu wa usajili wa wanachama unafanikiwa kiasi kikubwa.
Tumeona ni baada ya wewe kuingia Young Africans ni mara ya kwanza unasafiri na Young Africans kuja visiwani, lakini pia ni mara ya kwanza unahudhuria ama unakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanahakikisha wananchi wanajisajili. Mwitikio kwa hapa visiwani, kwa sababu tunajitambua Young Africans pia na mashabiki wengi sana hapa.
Wenyeji wa visiwani tumewakuta walikuwa wana kiu kubwa sana kupata hizi kadi, yaani walikuwa wana mwamko mkubwa, na unajua Zanzibar ni moja kati ya maeneo ambayo tuna mashabiki wengi sana wa Yanga. Wewe umeangalia mechi zao wenzetu wale na wahitaji sijui kuna jina nimeona wanajiita wenyewe wamejipa wewe. Nimewaona hawakuwa na mashabiki wengi kihivyo, isipokuwa walikuwa na mashabiki wengi wanawazomea ambao ni wetu sisi. Mechi zetu zilikuwa zimejaa kwa kiasi kikubwa, mwamko ni mkubwa. Kwa hiyo walikuwa na hamu kubwa ya kupata hizi kadi. Unajua waandishi ni kwa sababu tu labda hamtaki kufanya utafiti, lakini kila Mtanzania ni mwananchi, kila Mtanzania ni mwananchi. Wako ambao labda wamehangaika hangaika huko, wamejikuta wamebadilika, wameangukia au wako ambao wamedunduka, wamepotelea huko, lakini asilimia kubwa kila Mtanzania ni mwananchi.
Shida ni nini sasa wengine wakabadilika?
Unajua bwana, huwezi kuzaa watoto wote wakawa na akili eh? Ehe, wengine watakuwa smart, wengine watakuwa, kila mtu atakuwa na kipaji chake, lakini wengi ambao walijitambua waliendelea kubakia kuwa wananchi, na tumeona sasa, tumegundua kuna mamluki wengi wanatoa maoni kuhusu klabu yetu, wanajifanya kwamba ni watoto wa Yanga, lakini sio kweli. Kwa hiyo tumeona tutafute watoto wetu mahali popote pale wapo, tuwape vyeti vyao vya kuzaliwa, kwa sababu baba wa football Tanzania ni Yanga. Kwa hiyo lazima tujue watoto wetu wako wangapi, wako wapi, wanafanya nini, tuwatambue na tuweze kuwapa kadi zao za kuzaliwa. Kwa hiyo tumefika hapa, tumejua kulikuwa kuna uhitaji mkubwa, kulikuwa kuna kiu kubwa, wamefarijika kwa kiasi kikubwa kwa wale ambao wamepata. Hatujaweza kuwafikia wote, lakini wale ambao hawajafikiwa ambao wako hapa hapa visiwani Zanzibar wanaweza kujisajili kupitia matawi, wanaweza kupakua app za Yanga kuweza kujisajili ili tuweze kutambuana. Na tumetoa angalizo katika vijiwe, kwenye matawi, mitaani huko, mtu yoyote akitoa mchango wowote kuhusu klabu ya Yanga, mwambie kwanza, kabla tujaendelea mbele, nionyeshe kadi yako. Sasa ili ukwepe hizi fedheha za watoto wadogo, unaweza kukuta mtoto mdogo ana kadi na kudhalilisha. Akamwambia mzee, wewe vipi wewe, muonesha kadi yako. Mzee una miaka 30, mzee miaka 50, 60, hujawahi kuwa na kadi ya klabu, alafu wewe kila siku unasema wewe ni mwananchi. Tutajuana kwa hizo kadi, tutatamba kwa hizo kadi. Hizo ndizo tiketi zetu za kuiongelea klabu ya Yanga. Otherwise wanyamaza tu, yaani kuliko upate fedheha, kwa sababu najua vijana wengi wamejiandaa, wazee wamejiandaa kuuliza vijana, wewe kadi yako iko wapi? Kwa hiyo ili kukwepa hiyo fedheha, tafuta kadi yako mapema, jisajili kupitia kwenye app, jisajili kupitia kwenye matawi.
Target, tunajua kila kitu kinakuwa na target. Na wewe ni mmoja wa watu ambao unasafiri sana na Young Africans, lakini pia kila unaposafiri unahakikisha kwamba wananchi wanajisajili, kama si kwa upande wa shabiki basi wawe mwanachama kabisa ikiwezekana. Mwaka umeanza. Labda target yenu mnatamani kuona kwa mwaka huu mnafikia malengo ya kusajili zaidi ya washabiki wangapi?
Mwaka jana wakati tunaanza mchakato uliweza kufikia kama 41,000 na mchakato ulisita kidogo, ulikwama kutokana na kutafuta zile Mashine tuliamua kwenda kuchukua mashine zetu wenyewe. Baada ya mashine kupatikana, tumeanza tena mchakato rasmi. Nafikiri ratiba mpya au takwimu mpya zitakuja kutolewa na klabu kwamba tuko wangapi, lakini hamna kwa mwaka unaokuja angalau yani tusipungue sana, tusipungue chini ya 100,000 kwenda mbele. Tuna target labda ya phase hizi za mwanzo mwanzo, angalau tuweze kufika wanachama 300,000 kuendelea mbele. Kwa hiyo tuna matumaini hayo na tunaamini kwamba kupitia mchakato huu tunaweza kupambana kwa kiasi kikubwa kuweza kufika idadi hiyo.
Mpango huu Priva, unaiona Young Africans kwenda kuwa moja ya klabu ambayo inaweza kwenda kutengeneza mapato kwa kiasi kikubwa kwa kupitia wanachama wake?
Kama mwaka jana tuliweza kupata kama bilioni 1 na milioni 100 hivi kwa wanachama 41,000. Ukiwa na 300,000, kwa mahesabu ni kama bilioni 4 bilioni 5. Kama unaweza kusanya hela hiyo kwa mashabiki pekee, maana yake ukasema labda hii bilioni 3 au 4 nawekeza kwenye usajili peke yake. Shehe, ubingwa wa shirikisho huu hapa. Kama unaweza kuwa na kikosi cha bilioni 4 bilioni 5, why not? Kwa hiyo tunapambana kuhakikisha kwamba tunafanya usajili angalau wa gharama kubwa. Kwa mashabiki wanapaswa kujua wao ndo wana deni la kuhakikisha kwamba klabu hii inafanya usajili mzito. Tunapataje pesa? Hatuibi. Unajua klabu ikiwa haina mashabiki ambao wanaitegemea ndo haya haya utasikia gari iko gereji imeshikwa, uongo mtupu. Gari kumbe mna madeni na nini na nini. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kwamba mashabiki wetu wanajitokeza kwa wingi kuipigania klabu yao. Kuna watu wamekuja kuwekeza katika hii klabu. Watu kama kina GSM wameifanya klabu imefika hapa. Sasa imagine GSM anaweka mzigo, wanachama wanaweka mzigo. Patashikika kweli hapa? Nakuuliza tu wewe, patashikika?
Nao si watafanya usajili.
Nani hao? Kwa hela ipi? Kwa hela ipi? Kuomba, endelea kuendelea kuomba omba kila siku tutapigwa kalenda. Sijui imewekwa wapi? Gereji au? Nafikiri kuna umuhimu wa